Yeah, ni yule yule Mwalimu Alphonce uliyemzoea. Leo anafundisha kuzidisha. Watu wamekuwa wakikosa sehemu za kuzidisha, lakini ni rahisi sana. Sasa leo nafundisha sehemu kuzidisha. Sehemu kuzidisha. Sehemu kuzidisha. Mfano umepewa kama huu hapo, labda tuseme 1 ta mara labda sasa hii ni sehemu lakini ni mchanganyiko yenye kuzidisha. Sehemu mchanganyiko yenye kuzidisha. Sasa tunafanyaje? Sasa tunafanya hivi, tunaandika njia, tunaandika 1.5 zidisha kwa 3.5. Kwa kama kawaida tulivyozoea, tunachukua huyu na huyu tunazidisha, tunajumlisha na huyu. Kwa hiyo tunachukua 2 uzidishe na 1 ujumlishe na 1 chini ya 2. Hapa leo tuna tendo la kuzidisha, lakini pia tutachukua 2 mara 3 jumlisha huyu. Utachukua 2 mara 3 ujumlisha 1 chini ya 2. Ukishamaliza hapo utabidi sasa uzidishe hili fungu na hili fungu. Ukishamaliza kulizidisha hilo fungu, basi utafanya 2 mara 1 2 ujumlishe 1 chini ya 2. Tuna tendo la kuzidisha hapo. 2 mara 3 utapata 6. Utajumlisha na 1 chini ya 2. Ukishapata hivi, basi tunaendelea. Maendelezo yake unakuwa hapa, tutapata 2 kujumlisha 1 chini ya 2 kuzidisha 6 kujumlisha 1 chini ya 2. Kwa hiyo inabidi sasa tuzijumlishe hizi namba za juu. Kwa hiyo tunachukua 2 jumlisha 1 tunapata 3 chini ya 2 na kuzidisha hapo. Hapa tuna 6 kujumlisha 1 tunapata 7 chini ya 2. Sasa hapa kwenye kuzidisha hatuwezi kuzidisha hii namba eti tuzidishe tena huku na huku, hapana. Kwa sababu tendo letu ni kuzidisha hapa moja kwa moja, tunaenda kuzidisha hizi namba za juu na hizi za chini. Kwa hiyo tunachukua hii tunazidisha na hii. Tunachukua 3 tunazidisha na 7, na huku nako tunachukua 2 tunazidisha na 2. Unaanza kuzidisha kama kawaida, 3 mara 7 unapata 21. Hapa napo 2 mara 2 unapata 4. Sasa ukishapata jibu kama hili, tumeshapata 21 chini ya 4. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ina namba juu ni kubwa na namba ya chini ni ndogo. Kwa hiyo inabidi tuipunguze. Kwa hiyo itabidi tuchukue 21 ugawanye kwa 4. Baada ya hapo unajifikiria tu kwamba ni 4 mara ngapi nipate 21 au ikaribia kufika 21. Sasa hapa maana yake tayari utaona 4 mara ngapi? Utaona 4 mara 5. 4 mara 5 utapata ni 20. Kwa hiyo ukisha 1 toa 0 utapata 1. Kwa 2 toa 2 hapa itakuwa imeisha. Kwa hiyo sasa utapata jibu, utapata jibu lako. Jibu lako utapata ni 5 na kubakiwa na 1 chini ya 4. Hii ndio jibu lako. Sasa inabidi sasa uirudie sehemu yako hii uliyopewa hapa kwa chini kwamba umepewa 1.5 mara 3.5 sawa sawa na jibu letu tulilolipata ambao ni 4 5 na kubakiwa 4 1 chini ya 4. Kwa hiyo hili ndio jibu letu. Kwa ndugu wazazi sasa mnaotufuatilia katika page zetu YouTube, basi mimi kama mwalimu nina maswali ya kumpatia mtoto aweze kuyafanya akiwa nyumbani. Kwa hiyo mzazi akishayafanya maswali kama haya unaweza ukatutumia kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya Text katika YouTube kwamba nina maswali mwanangu amefanya, sasa unataka sasa uyatume, basi utawasiliana katika comment zako nitapitia. Mwanao sasa katika likizo hii, hebu afanye maswali kama yafuatayo. Kwa ndugu mzazi, mwanao mpatie maswali kama haya hapa aweze kuyafanya. Akishamaliza kuyafanya, tutumie WhatsApp. WhatsApp namba unaweza ukatutafuta kwenye WhatsApp namba hii hapa. WhatsApp. Kama WhatsApp, tafuta WhatsApp namba kupitia namba hii hapo. Namba ni hii hapo, mwambie mwanao afanye, basi utatutumia WhatsApp, tutamsaisha baadaye, tutakutumia majibu yake ya mtoto, je, ameweza au hajaweza? Basi karibu katika peji zetu. Wa mwanangu, nimeongea vya kwa kumbe hujarekodi.
Hapana, umerekodi. Si dakika 7 zinaendelea kweli. Kirahisi.